Karibu Tuzo Online.
Ni dakika 90 zingine, ushindi kwa Simba, lakini kubwa katika mchezo huo ni kile ambacho amekifanya refa. Wengine wanasema man of the match hii leo ni refa tena kwa kukataa goli ambalo Geita Gold walishinda hii leo. Na kuletea hapa uchambuzi wa George Ambangile, ameona nini kwenye mchezo wa leo? Simba 2 Geita Gold 1. George Ambangile anaanza kwa kusema very look. Nafikiri kama Pablo alikuwa anafanya majaribio ya mfumo huu wa kucheza na namba 10 wawili tena kwa aina ile ya wachezaji, sidhani kama atarudia tena. Namba 10 wawili kutaja ni rahisi sana, lakini kuwa na wachezaji sahihi na kutekeleza sio rahisi kivile. Bwalya na Ajibu ni wachezaji ambao wazuri wakiwa na mpira, lakini bila mpira wanakuwa abiria uwanjani, na siku hizi ni hatari kuwa na mchezaji mmoja abiria uwanjani. Sasa vipi ukiwa na wawili? Geita Gold hawakuamini macho yao jinsi ilivyokuwa rahisi kuifungua Simba SC. Mstari wa mbele haufanyi pressing, Kibu, Boko na Banda katikati ya uwanja wana jogging badala ya kusprint na kurudi au kufunga wachezaji wenyewe mpira, close down players. Matokeo yake Mkude anakuwa na eneo kubwa la uwanja la kuzuia. Inasababisha nini? Safu ya ulinzi inafikiwa kirahisi sana. Endapo Geita wangekuwa na ubora kidogo tu, nafikiri Simba hizi alama tatu wasingepata. Ukicheza 4-3-3 unahitaji watu wako wa pembeni wafanye uwanja kuwa mkubwa mkiwa na mpira, na ndio Kibu na Banda walifanya hivyo hasa kipindi cha kwanza, lakini pia wana jukumu la kushambulia ndani ya boksi kama mpira ukitoka upande mmoja, na goli la kwanza ndiyo lilitokea. Kazi nzuri ya Kibu Dennis, kasi na nguvu, uchaguzi sahihi wa pass plus movement za Banda. Unategemea mabadiliko ya kuingia Mzamiru na Nyoni yataongeza ufanisi katika uzuiaji, lakini wachezaji bado walienda kukabia macho. Hakuna uharaka wa kuziba njia za pasi, mpira wakipata wanapoteza kirahisi. Ni pongezi kubwa kwa Geita Gold, hawakuwa na hofu wala haraka, muda wote walikuwa wanasisitiza katika kuanza nyuma. Viungo wawili wakati hawajifichi kuutaka mpira, wachezaji wa pembeni wanakimbia nyuma ya mabeki wa pembeni wa Simba, huku mshambuliaji mmoja anashuka nyuma ya Mkude kuomba mpira. Matokeo yake Simba walikuwa wazi sana na wanafukuza vivuli, na hata goli la Geita ni matokeo ya kuwa wazi sana. Pasi tatu tu zimewafunga bang. Note, labda mnipe darasa, goli la kusawazisha la Geita kwa nini limekataliwa? Oi, kiwango cha John Bocco kinatia wasiwasi. Morrison anafanya wapinzani wa paniki sana. Anamaliza hivyo George Ambangile kile ambacho amekiona kwenye mechi ya leo Simba dhidi ya Geita Gold. Tuandikie maoni yako, wewe umeona nini? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.